Sasa kama kuna watu wanabambika mazee, itakuwa ni watu wa Nakuru. Finally Governor Susan Kihika ako in the country mazee, alidonjo jana, na hii ni after over 5 months zake za kukuanga anafanya kazi. Na ujue sasa kwa hizi miezi 5 yeye kitu alikuwa ameenda kusema ameenda kufanya huko hivyo Mayolo, alisema that alikuwa ameenda kudeliver. Hata actually ukiangalia picha zake zenye alipost jana kama zile za kubambika, alikuwa ameshikilia au junior wake wawili pamoja pia na waheshimiwa wengine mazee wenye walikuwa hapo hivyo. Mpaka mimi nikiangalia hizi mapicha nilikuwa nashangaa. Hawa watu wanasiasa ndio wanaendanga wanashika tena microphone wanaanza kublastiana. Juu kwa hiyo sherehe ya Susan mazee walikuwa wamebambika ile mbaya. Sasa Susan akibonga alikuwa anasema that I am deeply humbled na pia mazee niko overwhelmed na niko honored mazee kukua nimewelcomiwa hii design. Asanteni sana mazee kwa nyinyi wote. Sasa mahali penye mambo ya Susan ilianza, hata mahali penye inafanya nikwambie that Susan amerudi in the country because while alikuwa away, Susan while you were away, hapa hivi Kenya kulikuwa na ngori mpaka ilifika time bazenga fulani huko hivyo pande za Nakuru anaitwa Kimori. Kimori mazee ilifika time mpaka akaamua hapana, mimi acha niongee na Trump direct because inakuwaje huyu madam tunamuita Kenya, tukimuita akuje Kenya anasema ni kuzaa na zaa. Akisema ni kuzaa na zaa hata haina shida. Shida ni kwani hii maternity leave period like ni ya how long? Si ni miezi 3 peke yake. Lakini Susan ni kama ako na katiba yake mazee juu yake mazee inampatia miezi 6. Sijui tuanze kutumia hii katiba ya Susan. Okay, wachana kwa kapati. Tena ile ngori bigi ilikuwa huko Nakuru ni ati huyu madam time alienda hivyo aliacha leadership vacuum. Na pia wasia hawakujua nani anafaa kukuwa governor wa hii mtaa sasa, like leadership imeachwa na nani because kuna county secretary na kuna deputy governor. Sasa watu hilo wanabishana, huyu anasema mimi ndo nafaa nifanye kazi, huyu anasema ni mimi, huyu anasema ni huyu, huyu anasema ni huyu. But all in all unajua Susan amekuwa akideliver hata akiwa Mayolo, like kwa watu wake wa Nakuru juu amekuwa na working remotely, amekuwa anaekanga ma updates, anasema hii mpaka hii tumefanya, tukafanya hii na tukafanya hii ingine. Mpaka saa mazee ilipata wale wabunge kwa KEWOPA. KEWOPA inakuanga ni Kenya Women's G of Parliamentary Association. Unajua tu ni wamama wako kwa bunge. Walikuwa wamekuja mazee wanasema hapana. Kwanza hapo hata Karen Nyamu bana mambo yake ilizungukanga sana. Inakuwaje nyinyi mnaanza kusema Kihika harakishe na Kihika ni mama, amjui vile kuzaa inakuanga na mambo mingi. Oh. But hizo zote hata si important. Kitu important hapa hivi ni mazee watu wa Nakuru finally sasa wako na governor. Na governor amedonjo. Na sasa governor mazee unajua amedonjo na nguvu mpya sasa itakuanga ni kaende kaende. After hapa si mambo ya maternity leave ashamaliza ama sasa ni akuja maternity leave akiwa Kenya sasa.